Wangu tumekuwa wote kwa nyakati nyingi tofauti tofauti. Ninafurahi kukuona ukiendelea kunawiri, kupendeza na Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri. Kelvin Lyamuya anafurahi. Sawa, FIFA Club World Cup jana bwana, mchezo wa Real Madrid dhidi ya Juventus. Binafsi niliutizama na kwa sababu niliutizama vizuri kabisa, sasa nianze kukupa nianze kuchambua mimi au utaanza?
Unaweza ukaanza pia.
Umekuwa ni mchezo wa namna gani? Wapi ambapo mwalimu Xabi Alonso alimzidi maarifa kimbinu mpinzani wake katika mchezo wa jana?
Yeah, nafikiri nilizungumza jana pia hapa nikasema kwenye makaratasi mchezo huu Real Madrid atakuwa ni favorites kwa maana ya kikosi cha Real Madrid kipo vizuri kweli kweli kwa mchezaji mmoja mmoja katika maeneo tofauti tofauti uwanjani, kuanzia eneo la golikipa mpaka eneo la kushambulia. Lakini ukiangalia jana katika mchezo ule, kipindi cha kwanza unaweza kusema kama Juventus Turini pia wangekuwa very clinical, pengine labda wangepeleka maumivu makali kwa Real Madrid. Lakini kipindi cha pili unaona Real Madrid walikuja kubadilika kabisa, wakawa tofauti na kipindi cha kwanza. Kwa hiyo mapema kabisa anafunga bao, licha kwamba kwenye michuano hii unaona kuna namna fulani Real Madrid walikuwa na miss Kylian Mbappe routine. Yes, unaweza kusema bwana mdogo yule jezi nambari 30 Gonzalo ambaye kapandishwa, lakini bado hajafikia level ya Kylian Mbappe routine. Lakini kiuchezaji kiujumla, Real Madrid kwangu mimi wanaendelea kunipa mashaka kwenye michuano hii. Wamekutana na Juventus Turini ambayo na yenyewe kwa namna moja ama nyingine kocha ni mpya, kwa hiyo anaendelea kutengeneza mifumo yake mipya, kocha kijana kabisa anavyojisi anavyotengeneza eneo la kushambulia kule mbele, Randal Kolo Muani, Gosansio, Yildiz na kadhalika.
Igor Tudor, Kenan Yildiz.
Kwa hiyo anaendelea kutengeneza kikosi chake kwa namna ambavyo atakuja kuitengeneza Juve kuwa hatari.
Sasa
Kwa hiyo Real Madrid they deserve wao kushinda, wana deserve kushinda.
dakika 10, dakika 20 za mwanzo Juventus walichukua mchezo vizuri kabisa na wakatengeza nafasi kadha wa kadha. Kolo Muani yeye na Thibaut Courtois wakiwa wawili tu akapiga mpira ambao umeenda juu mawinguni. Unaweza kusema ni mchezaji ambaye ana vina saba na kukosa sana magoli.
Kabisa.
Lakini mbali na hapo Kenan Yildiz alitengeneza nafasi, Andre Cambiaso alipata nafasi za kufanya vizuri, lakini hawakufunga magoli. Nadhani ni moja kati ya kitu ambacho pia Igor Tudor atakwenda kukifanyia tathmini za kina kwenye kikosi chake kuona anaboresha vipi. Lakini kwa upande wa Real Madrid, kipindi cha pili walirejea kwa nguvu. Nimeona nguvu ya Xabi Alonso kwenye dressing room, namna ambavyo amezungumza na wachezaji na kuja kubadilika na kutengeneza nafasi nyingi, licha ya Gregorio kuwa hatari zaidi kwenye lango.
Yeah. Kabisa, unaweza kumsifu sana goalkeeper Gregorio, amefanya saves nyingi sana, lakini sauti ya Xabi Alonso bado itaendelea kuwa ni sehemu ya hamasa kwa kikosi cha Real Madrid kwa sababu yule ni legend, akiwa pale amefanya makubwa. Kwa hiyo namna ambavyo atakuwa anazungumza na wachezaji na kwa ni rahisi kuweza kupokea kile ambacho anawaambia wachezaji wake, na ndio maana umeona kipindi cha pili wamekuja kubadilika. Lakini ulimzungumzia Kolo Muani, kiukweli Kolo Muani he is not a pure finisher. Umeona, yani sio clinical wala sio pure finisher.
Sio clinical finisher.
Unaweza kumpa nafasi 10 akafunga 2, 8 akakosa. Na ndio maana sasa hivi kwa mtu ambaye anamfahamu Kolo Muani akikosa nafasi mtu ashangaa anasema kwamba ni kawaida yake.
Ashangae.
Na ndio maana Juventus Turin tunavyozungumza, nadhani kama sio leo kesho watamtangaza striker wa zamani wa Lille anaitwa David. Yule ni Mkanada, striker Mkanada yule anakwenda kusajiliwa pale. Kwa nafikiri miongoni mwa tiba ambayo Juventus atakwenda kuitibu for the next season ni kumpata huyo David ambaye amekuwa very very clinical na akifanya makubwa akiwa na kikosi cha Lille. Sasa anapokuja pale Juventus Turini anakuja kukutana na wachezaji ambao wanaweza kumtengenezea nafasi za wazi kweli kweli. Lakini Kolo Muani tunafahamu yupo kwa mkopo pale Juventus Turini kutokea pale PSG, na PSG wameshaweka wazi kabisa ni timu ambayo haimhitaji mchezaji aina ya Kolo Muani, kwa sababu ukisema acheze katikati pale wana mtu kama Ramos, lakini ukisema mweke pembeni kuna Khvicha Kvaratskhelia, kuna Desire Doue, kuna Bradley Barcola na kadhalika, wakina Mayulu wako pale. Kwa hiyo hana nafasi. Lakini Kolo Muani ni mchezaji ambaye anaweza kukupa baadhi ya vitu, mfano kwenye kufanya mishinikizo kwa maana pressing, lakini vile vile kwenye kufanya dribbling, kwenye kuwafanya mabeki wasiwe huru zaidi. Kwa mfano kama jana unaona namna ambavyo timu ikiwa haina mpira anavyohangaika, ni mzuri kwenda kufanya pressing, kuhangaika, kuwasumbua mabeki.
Ndio faida yake, lakini kwenye kufunga nafikiri sio mzuri sana.
Vipi kwenye substitution ndugu yangu huko nako kunani huko bwana Gervas Morris? Karibu.
Bana, kwenye substitution leo, miongoni mwa taarifa ambayo imenishtua jana na nikasema leo nije kushare hapa na baadhi ya wadau wetu wafuatiliaji ni kuhusiana na mnyenyua, tunasema wale bodybuilder. Bodybuilder watunisha misuli. Mimi napenda kuwaita mabouncer, na hawa mimi kwangu binafsi ndio nikasema hawa ndio bouncer. Sio mabouncer wale wa Yanga, mabouncer wa Simba, wale kwangu wale sio mabouncer. Hawa ndio nikasema ni mabouncer. Na leo tunakwenda kumzungumzia mtu mmoja anaitwa Ronnie Dean Coleman. Ana miaka 61. Huyu hapo ambaye tunamzungumza. Huyu bwana ni mnyanyua vyuma ambaye ana historia fulani hivi nzuri sana. Kwanza alilelewa na single mother, maisha yake, makuzi yake yalikuwa si mazuri sana, kutoka katika maisha duni kweli kweli, lakini aliweza kukua. Baada ya hapo alisoma masuala ya uhasibu kwa maana ya accounting. Baada ya kusoma accounting mambo hayakuwa mazuri, akahamia kwenye upolisi, akawa polisi akafanya kazi, lakini baada ya hapo akaingia sasa kwenye masuala ya kutunisha misuli, kunyanyua vyuma. Hapo unavyomuona yupo gym, akiwa gym, na ni mtu ambaye wakati anakuwa alianza kunyanyua vyuma, akawa anapenda huu mchezo, akaingia baadaye kwenye mashindano. Huyu tunamtemdo kama mnyanyua vyuma bora ama mtunisha misuli bora kwa kutokea. Ndio maana anaitwa The King kwa maana ya jina lingine. Kwa nini hivyo? Kwa sababu kuanzia mwaka 1998 mpaka 2004 aliweza kushinda akiwa anabeba, yani kwenye kutunisha misuli mara 8 mfululizo akiwa mshindi. Sasa familia yake imetoa ripoti ya kwamba yuko hospitali anaendelea kuwa na matatizo ambayo sasa yanamuathiri kiafya. Umeona, kwa maana ukiangalia zamani jinsi alivyokuwa na sasa hivi hawezi kutembea tena, anatumia wheelchair. Kwa maisha yake amekuwa ni wheelchair na ana miaka 61. Sasa
Matatizo haya yamesababishwa na kazi yake hii ya
Sasa tutakuja hapo kisayansi zaidi, tunaweza tukapitia haraka haraka tujue shida, mambo ya kisayansi zaidi tujue.
bana, leo nakuja na mambo ya
Lakini yani hii ni faida pia kwa watu ambao wananyanyua vyuma. Kwa mfano Yasini Majengo sasa hivi una kitambi, naweza nikakushauri labda ukiingia kwenye kunyanyua vyuma uanzeje. Umeona? Sasa huyu bwana wakati ananyanyua vyuma alikuwa na kilo, wakati huo alikuwa na kilo 130 hadi 136. So unaweza imagine kilo 130. Sio kitu cha kawaida my brother. Lakini zamani alikuwa anatumia dola 10,000 hadi kwa siku kula. Hiyo tunazungumza zaidi ya milioni 27.
Kula.
Zaidi ya milioni 27. Hiyo ni kula tu, zaidi ya milioni 27 kula kwa siku hii, kwa siku moja. Alikuwa na uwezo wa kula kuku mbili, kuku tatu. Umeona nini kama ni chapati hizi kula, anaweza kula chapati hata 20, 30. Kwa hiyo ni mtu ambaye unavyoona jinsi alivyo sio mchezo kweli kweli. Kula kutumia dola 10,000 kwa siku kula sio kitu cha kawaida. Uwezo wake kunyenyua vitu, alikuwa ananyanyua kitu chenye uzito kuanzia zaidi ya kilo 350. Lakini miguu yake hii, ile squat, tunasema squat, si unaelewa maana squat? Squat kazi yake unatengeneza hii misuli. Unaona mchezaji unasema upaja umefanyaje? Umechanuka. Sasa yeye alikuwa anaweza kunyanyua kitu chenye tani moja, yani kilo 1000.
Bwana bwana.
Umeona, yani kwa mfano kale kagari, labda kagari kenye uzito wa tani moja anaweza kanyanyua tu anakafanya kama mazoezi kujitenge. Kwa hiyo nadhani director anaweza anapitisha hapo, wamwangalie zaidi, watu wanaelewa zaidi kitu ambacho alichokuwa anakifanya. Kwa unavyoona mwili wake, mkono wake tu Yasini, hicho kichwa chako kinaweza kikaongezeka tena. Ndio unaweza kupata sasa mkono wake huyo mwamba bwana Coleman. Umeona sasa hivi unavyomuona sasa hapo yupo, yani hapo unavyomuona hapo amekaa, lakini anatumia wheelchair. Sasa hawa watu wanaathirika vipi? Kisayansi kuna vitu ambavyo vinapelekea hawa watu wanaweza kufanyaje, wanakuja sasa kuathirika. Kuna kitu kinaitwa cardiovascular. Umeona, cardiovascular ni matatizo ambayo baadaye huyu mtu atakuja kuyapata, kitu ambacho kinapelekea kwamba hii cardiovascular anaweza kapata, tunasema ile cardiac death, kusimama kwa moyo, ukashangaa mtu akapoteza maisha. Lakini sasa moyo unasimamaje? Kuna kitu kinaitwa heart strain. Heart strain ni kama vile tunasema moyo unakuwa kupanuka ama kupanuka kwa moyo, kwa sababu huyu mtu anafanya mazoezi, ananyanyua vitu vizito. Kwa anaponyanyua vitu vizito anapelekea kutanuka kwa ogani mbalimbali. Kwa mfano kutanuka kwa moyo, kutanuka kwa liver kwa maana ya figo pamoja na maini, hivi vyote vinakuja kutanuka. Lakini mbali na hivyo, Wanakuwa wanapata matatizo ya tunasema yani ile moyo kuwa na pressure kuwa kubwa. Umeona, kwa hiyo muda wowote wanakuwa wanapata madhara. Lakini kuna issue nyingine, kwa mfano issue ya hiyo liver problem, kidney problem. Kwa mfano kwenye liver problem ama kidney problem kuna sindano ama madawa wanakuwa wanatumia hizo steroids, ambazo hizo steroids kazi yake ni kuweza kusaidia mwili yani mwili kunasema kuzuia ile inflammation. Umeona, hiyo inflammation ni kama vile yani mwili kuto kukua sana, kuto kupasuka kwa wanatumia hizo sindano, baadaye zinakwenda kuathiri figo pamoja na nini, pamoja na maini. Kwa wanajikuta wanakuja kupata matatizo. Lakini kuna issue kama zile za mental health ndio zinapelekea pia wanakuwa wanapata matatizo. Na issue za mental health, kuna ile hali sasa unamuona huyu sasa ameshamaliza wakati wake, anashindwa kuto kukubaliana na umbo lake la mwili. Yani kwamba kuna muda anakuwa ana regret kuto kukubaliana na issue ya mwili wake jinsi ulivyo. Umeona huyu mtu sasa hivi unavyomuona hapo hapo, angalia cho amebeba hiyo ni kilo 350. Umeona, hiyo ni kilo 350. Yani Yasini Majengo kilo 350 huwezi ukaibeba hata kwa vyote, yani huwezi ukaibeba hata kwa vyote vile. Na ndio maana kwa mfano nikakushauri una kitambi hapo bwana Yasini Majengo, siku ukiingia kwenye gym unataka kujitengeneza, kwa beginner yule ambaye anaanza, inabidi walau uanze na kilo 75.
Ni bebe za nini?
Yani uanze, si unaanza kutengeneza mwili.
Wa kazi gani?
Eh?
Wa kazi gani?
Asikutengeneza mwili, yani unajiweka fiti.
Ili iweje?
Wewe ni mwanamichezo, kwa inabidi ujiweke fiti. Kwa siku ukiingia gym, siku ukiingia gym ama unataka kutengeneza mwili wako, muscles zako, inabidi uanze na kilo 75.
Uwe fiti. Hapana. Mimi niko bojo bojo.
Kwa kilo 75 zitakufanya baadaye uwe strong. Kwa utakuwa unaongeza 75, 80, 80, unafika sasa mpaka kwenye kilo 300. Unaweza kunyanyua kilo 300.
Ili baadaye na mimi nipate matatizo.
Matatizo ya sema sasa changamoto ndio kama hiyo.
Si unaona hawezi kutembea. Si unaona hawezi kutembea.
Kwa sababu sasa baadaye unakuta ndio hizo joint, kwa sababu kwa mfano yeye kiuno hakiwezi tena kufanya kazi, kwa maana joint za kiuno tayari zimeshapata matatizo.
Sashe.
Joint za miguu zimeshapata matatizo, kwa sababu ukimwangalia kiuno akifanya kazi, umeona kwa hata ile shughuli pia huwezi tena ukaifanya kwa nani.
Kiuno akifanya kazi? Ah, si unaona matatizo. Si unaona maradhi.
Kwa sababu mtu kama huyu kuvua tu shati, kuvua shati alikuwa hawezi, inabidi alichane. Yaani pale akimaliza mazoezi sometimes inabidi alichane shati, kuvua hivi mkono haupandi, kwa sababu hii ngoma ilikuwa inaenda urefu, ile rula, urefu wa rula.
Wakati fulani pia nilikuwa tukihadithiwa kwamba Arnold Schwarzenegger hawezi kula
Pia hivyo na Arnold Schwarzenegger aliwahi kuchukua mara 5 mfululizo kuanzia mwaka 1970 mpaka 1975.
Nani bodybuilder pia.
Alifanikiwa kuchukua ushindi mfululizo kuwa bodybuilder bora mara 5 mfululizo, lakini huyu mwamba akaja kuvunja rekodi za hao wote, na ndio maana tunamuita The King. Na ukiangalia mwili wake jinsi ulivyo, kiukweli unatisha kweli kweli, na ndio maana mimi nasema hawa ndio mabouncer.
Ni king.
Achilia mbali mabouncer wa Yanga na mabouncer wa Simba ambao mtu anakula dagaa mchele, huyu anatumia dola 10,000 kula kwa siku.
Sawa sawa.